Yupo sister hapa ambaye huwa analeta kitengo cha kina dada sana. Kinaitwa Mseto Saloon kila siku za wiki, anaitwa Melody Sinzore. Kwanza nakukaribisha.
Asante sana mzazi.
Karibu hewani.
Asante sana.
Watu wamezoea kusikiza hata kipengele kipi cha mambo mseto kinaitwa Mseto Saloon. Na leo naam.
Mseto Salon.
Uko na wasanii wawili hapa, Brown na Mustafa. Naomba swali moja kwa kila mmoja ajibu.
Mustafa, ushawahi kuiba chochote?
Kuiba. Nishaiba mimi. Nimeiba.
Uliiba nini?
Nishaiba pesa, nishaiba mkufu wa mamangu nikaenda kuuza ndio nikarekodi nyimbo ya kwanza nani Mona Lisa, kwa sababu alikuwa anisikii, nikimwambia nataka pesa anisikii. Nilivyoiba ngoma ikaenda, alivyoona nisharekodi ngoma akaniongezea hata pesa nyingine, nikaanza kununua nguo na nini na nini. So niliiba.
Ina maana kwamba umeiba ukiwa bado ni mdogo, eh?
Niliiba nikiwa ni mdogo, lakini ni kitu ambacho ilileta maendeleo na ambao mpaka sasa mamangu anakaga anashukuru. Ni vizuri ulivyoniibia vile ulitumia akili, ukwenda kunywa pombe. Yeah.
Asante Mustafa. Brown Mauzo, nataka niulize swali ninavyokuona hivi. Ishatokea kwamba labda mko wengi, alafu ukaharibu hewa na ukajifanya kama si wewe?
Hiyo jana.
Mzushi.
Jibu.
Mzushi.
Hiyo tu.
Ni swali jibu.
Hilo swali nimekuwa
Ni swali la kizushi. Jibu. Jibu swali.
Yaani kisa na mkasa mko wengi ukasema hamna mtu atajua ni mimi.
mimi no. Ishanitokea ila si kwa makusudi. Sasa wafanya watu kibinadamu inaweza ponyoka ili
Kibinadamu. Obvious, Sasa ilitoka Abdalla ama Yusuf?
Anyway, mtu wangu
za Yusufu ni Mustafa.
ni Mseto Extra. Asante sana Melody kwa maswali tunaita maswali ya mtego, maswali mazuri sana ambao kikweli hawakutegemea kwamba utauliza maswali kama hayo, na ni maswali ambayo pia yanachangamsha sana.
Asante. Asante.